Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, one among the biggest story ni kuna uchambuzi wa ngoma kutoka kwa Killy, kutoka kwa Konde Boy baada ya ujumbe mzito sana kutoka kwa Harmonize baada ya release ya hii ngoma ya Killy kutoka Konde Music Worldwide. Tunazungumzia hashtag Raw. Ebana, mimi nitakuchambulia, lakini kabla sikuchambulia, kwanza ngoja nikuambie ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika kwenye Insta story na kwenye page yake Instagram kuhusiana na Killy mwenyewe, lakini pia kuhusiana na release yake ambayo ameweza kuiachia siku ya leo tarehe 2 kama ambavyo alikuwa ametuahidi. Harmonize TZ ameandika, yapata mwaka sasa tangu nipewe jukumu la kusimamia pengine kuendeleza sanaa ya kijana mwenzangu my brother Official Killy. Kiukweli kulikuwa na ugumu, changamoto nyingi kupata kilicho bora zaidi. Kama unavyofahamu, kila msimamizi anakuaga na mfumo wake. Nimshukuru sana Mungu kwa kutupa moyo wa subra pande zote mbili na uvumilivu. Yamesemwa mengi ya kukatisha tamaa, sijui kakusanya watoto wa watu anapiga nao picha, lakini yote tuliyapuuza kwa kuwa tulikuwa tuna lengo maalum na tulijua nini tunatakiwa kufanya kwa pamoja, na pengine kubwa zaidi tulimtanguliza Mwenyezi Mungu. Mabibi na mabwana, huyu ndio Official Killy ambaye naamini anaweza kuleta chachu kubwa sana kwenye sanaa ya muziki wetu. Tafadhali chukua dakika 3, kimbia kwenye bio yake kamsikilize Official Killy Tanzania, linki kwenye bio yake, Raw Mziki by Terio Monster na Mocco Genius, run it up, akamaliza hivyo. Ebana, sasa najua vile ambavyo sisi ni wataalamu wa kuchambua mambo, sisi tunachambua, tunaweka kabisa na kuzungumza namna ambavyo hii ngoma imekuwa. Mambo ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kiukweli kwamba hii ngoma iko cool kwanza kabisa, lakini pia ukisikiliza kwa makini utajua kabisa kwamba hii ngoma inagusa, ni emotional songs, yani zile nyimbo ambazo ziko emotional, lakini pia zinagusa feelings na watu wanazipenda hizi ngoma, wadada, warembo, yani watoto wa mjini wanapenda kubembelezwa, lakini pia wanapenda kuimbiwa vitu vizuri. Sasa tunaweza kusema kwamba Killy ni talented, tunampenda, amejitahidi, lakini pia tunasema kabisa kwamba ngoma ukisikiliza tutasema kweli, yani amejitahidi. Tunamsikia Ibra huko ndani kwa asilimia 50, Harmonize kwa asilimia 30, alafu hizo zingine zilizobaki basi tunamwachia huyo Killy mwenyewe. Kwani tunasema tunamsikia Ibra huko ndani, ni ukisikiliza vizuri ngoma utamsikia Ibra kwa mbali humo ndani ya Killy. Sasa tunasema huku ni mule mule, ambacho kitu kama hichi kinaweza kumfanyia Killy akatoboa ama asitoboe. Kuna mawili, kama atabadilisha mfumo wa nyimbo ama atapita na mfumo huu huu, ama Ibra abadilishe mfumo wa nyimbo alafu Killy abaki na mfumo huu wa nyimbo za kubembeleza, kuimbia watoto wazuri, kulalamika kwenye mapenzi kinamna hiyo, kwa sababu kiukweli ukisikiliza mara ya kwanza kabisa, kiukweli ni ngoma nzuri na mashairi yenye ustaarabu, hauna matusi, sauti pia ina hadhi, nyimbo yenyewe Killy amejitahidi. Lakini sasa ndo kule kule nimesema sometimes ukisikiliza unamsikia Harmonize ndani, unamsikia Ibra, lakini sasa unampata tena na Killy ambaye yule Killy aliyekuwa kwenye King Records hayupo kabisa ndani ya ngoma. Ndivyo ambavyo tunazungumza. By the way, comments za wana zimekuwa nyingi na ngoma pia tumeona imetembea kweli, imesikilizwa mashallah, amekuja vizuri. Sasa hii ngoma bwana imeweza kuandikwa na mashairi kupitia lugha yetu ya Kiswahili kabisa, lugha mama, na ngoma yenyewe bana inazungumzia jinsi ambavyo huyu mwanaume ameweza kumweleza mpenzi wake na anajitahidi kumweleza kwamba kama alikuwa amechoka, yani angemwambia tu kuliko kumwacha bila hata kusema ni kwa nini ameondoka na kukimbia bila hata kumuaga. Angeandika basi hata barua aweze kumwachia Killy mezani, sio kuamka tu asubuhi na kukuta tayari mwanadada amekacha. Basi imeweza kuproduce na Terio from Imagine Sound Record, ndo ambao wamehusika kama maproducer. Lakini pia mimi nataka nikusogezee verse kuhusiana na mambo yanapatikana ndani ya ngoma hii. Mimi nataka nikuchambulie vizuri sana ili usiweze kusahau wala usisite kusikiliza, kwa sababu kuna watu wanasikiliza lakini hawapati maneno kamili, zile verse kamili. Sasa mimi nataka nikuchambulie hii ngoma, nikueleze ni kwa nini ndani yake yuko Ibra, ni kwa nini nimezungumza hayo, lakini kwa nini pia Anasema akiendelea na mfumo huu anaweza akatoboa, lakini Ibra naye anatakiwa basi abadilike kidogo. Sasa asubuhi kumepambazuka, wa ubavu sikuoni, ndo vesi ya kwanza inaanza katika hashtag roho ya Killy. Anasema nishazoea tunaamka wawili majirani, nitawatazamaje usoni. Naanza kusali naomba kwa rabuka, hiki kipengele siponi. Misi nitabaki kiwiliwili, na maana nilofanya yote uyaoni. Kipi nimetenda kibaya au kukupenda nilifanya vibaya? Da, eti na nguo sizioni. Umefungasha virago vyote tumefunga funga. Umeniacha kwa ubaya ila sina budi kukubali haya. Yani niwe wa vichochoroni, eti anayepita mbele sindano niwe dunga dunga. Hivi kweli darling unanipa maumivu mpaka oh darling, mwili utakonda nitachoka. Ghafla nakumbuka mbali, umekosa uvumilivu hata au penzi lako gali, pengine sina chambi ndio umenikataa mwenzako roho. Chorus ikaja, roho bado inauma, iweje mzigo mzito unitwishe, roho bado inauma, roho inauma, inauma mama, roho bado inauma, silali sili, nimebaki mwenyewe, roho bado inauma. Akaendelea verse ya pili akasema, umeshazima koroboi, ona kwa page za udaku wameweka nukta nukta, sina uzima sitoboi, hunitaki katu, na mchanga umeputa puta, umeweka dhima, niko hoi, hutaki nidhubutu, umeweka tuta tuta, yamezizima sichomoi, kisu changu butu, nyama inajivuta vuta, umeondoka bila kusema sababu inayokufanya uende. Ungeandika hata barua ningeisoma, nitake ama nisipende, hata kama umenichoka, ya nyuma ungevuta taswira taswira. Wakati mbali tumetoka, imekuwaje umeweza kuzira kuzira. Hivi kweli darling unanipa maumivu mpaka oh darling, mwili utakonda nitachokaa. Ghafla nakumbuka mbali, umekosa uvumilivu hata au penzi lako gali, pengine sina chambi ndo umenikataa mwenzako. Roho roho bado inauma, iweje mzigo mzito unitwishe, roho bado inauma, roho inauma, inauma mama, roho bado inauma, sili silali nimebaki mwenyewe, roho bado inauma. Ndo akamalizia hivyo Killy, hashtag roho, hashtag Konde Music kutoka lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Ebana, tumeona nimekuchambulia verse ya kwanza, ya pili, chorus, unaona eh? Sasa kiukweli nimeona namna ambavyo watu wengi wameachia comments zao, wamedondoka, wengi wakisema wamependa wimbo, wengine wanasema wimbo mkubwa, wengine wanasema kiukweli anajitahidi. Kila mmoja anaandika comment yake, lakini wengine wanasema hii ngoma naomba irudiwe, unaona, irudiwe kwa sababu wakati ana release sio wengine hatukuwepo, hata mimi sikuwepo. Lakini pia watu wengine wanasema hii ni message kabisa na ni ngoma ambayo ina matusi ndani yake, mashairi ya kiustaarabu. Watu wakasema lakini ana sound kama Harmonize hata vile ambavyo anaimba, lakini ni nice song. Mwingine akasema it's so cool, intensive and very touching. Congratulations Killy, this is great, kutoka 254, tunazungumzia Kenya. Mwingine akasema this guy is talented, akamuunga mkono. Mwingine aliyetoa comment yake pia kuhusiana na namna ambavyo ngoma iko cool, kama nilivyokuambia kwamba ni emotional song. Na mwingine akasema oh, this song makes me cry, God bless Konde Gang, my prayers are always with you. Wengine wakatiririka na comments zao hivyo. Wengine wakasema jamani, ila it's great, wamejitahidi, ingawa ndani yake naunga mkono jamaa, namsikia Ibra, Harmonize na Killy pia ndani yake. Sasa tunarudi kule kule, ni kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa nini ameweza kusikika tena Harmonize ndani ya ngoma hii ya hashtag roho ya Killy, na ni kwa nini imesikika tena sound ya Ibra na pia ikaweza kusikika saundi sasa ya mwenye nyimbo kabisa, tunamzungumzia Killy. Comment yako ni ya muhimu ili uweze kutuambia kwa nini inakuwa hivi. Hapa tunarudi mule mule kwenye WCB Wasafi, kwa sababu sometimes wakitoa ngoma, akitoa Diamond, sometimes unakuwa unamsikia Mbosso ndani yake, ambapo akitoa Mbosso sometimes unamsikia Diamond ndani yake, sometimes unamsikia Rayvanny, Lava Lava, inakuwa inatuchanganya. Na ndivyo hivyo ilivyokuwa hata Harmonize kabla hajaweza kuama Wasafi. Sometimes ulikuwa ukisikiliza ngoma unasema mbona huku wanapita kule kule anakopita Diamond, hatujaelewa ni kwa nini, labda ndio muundo wenyewe wa kutengeneza Ngoma au kutengeneza vocals ziwe kinamna hiyo, ili nasi tuweze endelee kuzungumza, au ndo utaalamu wenyewe wa kuweza kuwatengeneza wasanii kama alivyozungumza Harmonize kwenye caption ambayo nimekusogezea before kabisa ya kukuchambulia ngoma. Sasa dondoka na comment yako, subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Hii hapa inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi. Bye bye.